Bwana, hili moja kati ya bomu zito ambalo of course Zuchu right now amekuwa akikumbana nalo ambaye ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255, lakini pia wameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana kwenye engo ya music, ambayo hii inaendelea kumfanya pia azidi kuongeza popularity ya watu zaidi kaa hizo ambao hawa bwana wanazidi kuendelea kumfuatilia kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini pia ndo anazidi kupata maokoto mengi na kuhakikisha kwamba jina lake pia linazidi kuexcel siku hadi siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katika mitandao ya kijamii ambavyo hivi bwana vimekuwa viki raise up attention ya tofauti zaidi haswa kwa macelebrity wengi. So kuna jambo hili ambalo limeweza kuweza kutokea bwana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ni mpenzi wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni mpenzi wa Zuchu, na right now tumeweza kuwaona kwamba wametoka kuspoil life yao kwa asilimia kubwa sana kutoka Dubai, na right now rada zimekuwa zikisoma maeneo tofauti, mwingine ni South Africa, mwingine hapa hapa 255, wakiwa wanazidi kuendelea na projects zao ambazo walikuwa wameziandaa kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu right now tunaelekea time ambazo ni za kuvibe zaidi, so baadhi ya mangoma inabidi yaangushwe na vitu kama hivyo ambavyo of course vitazidi kuvuta maokoto yazidi kuwa karibu kwa namna moja nyingine. So kuna news ambayo hii ina trend katika mitandao ya kijamii na ikiweza kumhusisha mchepuko wa Diamond Platnumz au mpenzi mpya ambaye ni wa side hustle naweza nikasema wa Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa akiweka wigo mzito sana kuhakikisha kwamba mapenzi yake bwana na Diamond Platnumz hayaingiliwi kwa namna yoyote ile. So mtu yoyote ambapo anakuwa anaibuka kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba anataka kuchukua mapenzi yake kwa namna moja nyingine au kuweza kuingilia mapenzi yake na Diamond Platnumz, basi lazima ahakikishe kwamba anapambana naye effectively ili kuhakikisha kwamba anamblock na kushindwa kuweza kufikia ile destiny yake ambayo yupo nayo, ambayo adhma yake ambayo aliweza kuifikia. So hili jambo ambalo of course limeweza kutokea katika mitandao ya kijamii limeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana na kuweza kuwashangaza pia watu wengi sana, kwa sababu ni swala ambalo of course lishawahi ku happen pia hata kwa artist mmoja ambaye anatokea pale magharibi au sobani, nikimzungumzia Davido, ambaye huyu zilianza kuzuka sana rumors ya kwamba yuko na kila mwanamke katika nchi tofauti tofauti. Alikuwa anasema kwamba ana ujauzito wa Davido, ana ujauzito wa Davido, kitu ambacho of course kiliendelea kusababisha pia sometimes ugomvi kuendelea kutokea kati ya yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Chioma. So hii ni kitu baada ya kuweza kuhappen hata kwa Diamond Platnumz pia naye imeweza kumpa attention ambayo ni ya kitofauti na wasiwasi ambao ni mkubwa sana, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa ni surprise kwake na hakutarajia kwamba kama kitu kama hichi kinaweza kuhappen kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni swala ambalo limekuja ghafla na vitu kama hizo. So huyu bwana dada bwana ameweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kuweza kuwashangaza watu wengi baada ya kuweza kushare screenshot ya chat zake ambazo alikuwa akichat na Diamond Platnumz na akionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wapo kwenye huba au mahaba mazito zaidi ambayo haya bwana amezidi kuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu kidogo. So inamaanisha kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya kati yeye na Diamond Platnumz, lakini tu ni kwamba alikuwa hajaamua kuweza kuviweka wazi, na hii ni time ambayo alihisi kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kuweka mahusiano yake yeye wazi kati yake yeye na Diamond Platnumz. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua mzozo mkubwa sana kati ya huyu mwanadada ambaye anaitwa Aaliyah, lakini pia na Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu, ambaye Zuchu sasa ndiye ameweza kusababisha ugomvi mkubwa zaidi, kwa sababu amekuwa akijitahidi kuweza kuhakikisha anaweka ulinzi mzito sana katika swala la kimahusiano. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hizi issues zimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo of course vimeenda kuzua attention kubwa sana, na watu wengi wakiweza kuona kwamba huenda basi ni kama Vile ni type fulani hivi ya mazingira ambayo wamekuja kuyatengeneza wao kwa wao kati ya Diamond Platnumz, Zuchu na huyu mwanadada ili kuhakikisha kwamba wanatafuta trending tena kurudi kwenye peak, ili kuna project inapokuja kutoka basi iweze kupokelewa vizuri sana, kwa sababu wamekuwa wakiandaa pia strategies na mikakati ya kumarket mziki wao ili iweze kufika mbali, na moja kati ya strategies ambazo wanakuwa mara nyingi wanakuwa wanazitumia basi ni kama hizi za kuweza kutengeneza kiki ambazo huenda zikafikisha game yao kuweza kufika pahala fulani, na of course zimekuwa sometimes zikiweza kufanikiwa kwa sababu ngoma zimekuwa zikipokelewa pia katika ukubwa ambao unakuwa mkubwa sana, lakini sometimes pia zimekuwa hazifanikiwi na kuweza kuacha alama mbaya tu ya kwamba mtu ameweza kuchafuliwa na vitu kama hivyo, ambacho hizi ni kitu sometimes pia nacho kina athari kubwa sana kwa upande wa artist. So hii issue bwana, of course imeweza ku rise up na kuweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana na kuweza kushangaza kwamba huyu mwanadada ambaye ameweza kuposti baadhi ya message, lakini pia DMs ambazo amekuwa akisumbuliwa sana na Diamond Platnumz vimeweza kumuumiza sana Zuchu na kuweza kumfanya pia Zuchu bwana aweze kujikuta yupo katika maumivu ambayo ni makali sana na kuweza kuona kwamba hiki kitu ambacho kimeweza kuhappen ni moja kati ya pigo kubwa sana kwake, na limeweza pia kumfanya pia aweze kuona kwamba kweli hana bahati sometimes, kwa sababu yeye amekuwa akipigania sana kuweza kupata ujauzito na Diamond Platnumz au kupata mtoto na Diamond Platnumz na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini huyu mwanadada tayari ameweza kupata ujauzito na Diamond Platnumz. So kwake anaona kama vile amelost bahati kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa ni mtu ambaye hana hiyo bahati ya kuweza kuhakikisha kwamba anafikisha goal zake ambazo amekuwa nazo kwa Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba anapata mtoto, lakini pia na kuweza kuolewa. So hii issue bwana kwa Diamond Platnumz imezidi kumfanya pia aweze kuonekana kwamba ni playboy kwa namna moja nyingine, lakini bado hajaweza kuconfirm kwamba ni kweli yeye ameweza kudate na huyu mwanadada au hajaweza kudate na huyu mwanadada, na huenda tu naye ni kiki ambazo anakuwa anazitafuta tu ili aweze kutoboa katika upande wake, kwa sababu anaamini akitoboa huko huenda vitu vyake vinaweza vikafunguka kwa namna moja nyingine, ila kama kuweza kumtumia Diamond Platnumz kama ndo scapegoat yake ya kufikia destiny. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii issue bwana imeweza kublow up sana na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu bwana ameweza kupigwa na bubwazi zito sana baada ya kuweza kukutana na issue kama hii ikiweza kuhusisha mahusiano yake bwana kuweza kuingiliwa na mwanadada huyu, kitu ambacho kwake kimekuwa ni habari ambazo za mshtusho sana na amekuwa hazihitaji kuweza kuzisikia kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu YouTube channel yetu bwana ya Hot Data 24 ipo kwa ajili yako na kukupa news mbalimbali ambazo hizi lazima uweze kuzipata kwa wakati sahihi. Usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.